Lakini sisi tumesimama imara kwenye mstari wetu na tumefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Leo tunakwenda kwenye hatua ya makundi. Tuwapigie makofi technical staff yetu na uongozi kwa maamuzi mazuri. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tumeipokea zawadi yako na sisi kama wananchi tunakuhakikishia kwamba tutakwenda mbali zaidi. Tumefanya maamuzi sahihi na leo usiku wa leo Young Africans itatambulisha kocha bora kutoka Ulaya, kocha mwenye ubora mkubwa, mwenye experience atakayetuvusha kwenye mashindano haya kwenda kwenye hatua inayofuata. Habari hii nzuri inakuja kwenu wananchi, na leo tutamtambulisha usiku huu kama zawadi kwenu kwa kutuunga mkono katika wakati mgumu. Yanga tunaye mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, tumpigie makofi huko jukwani. Na yeye amekuwa ni nguzo kubwa kwenye maamuzi ya klabu yetu. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Tumwimbie GSM, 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 GSM. Tunakushukuru sana. Mwisho, kakaangu Msigwa, sisi hapa tuko kwenye vumbi vumbi, lakini tumesimama imara na dhamira yetu ni kuingia kwenye makundi. Tumeshafika kwenye makundi. Nataka nikuhakikishie, sio hii Yanga utakaiona kwenye makundi. I promise you. Asanteni sana.
Sasa sikilizeni wana Yanga, sikilizeni wana Yanga. Jana nikiwa sehemu fulani niliwashukuru wadau wetu wanaotuunga mkono katika michezo. Naomba pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Ghalib GSM. Tunakushukuru sana GSM na makampuni yako kwa namna mnavyounga mkono michezo. Mnatusaidia sana. Leo hii vijana wa Tanzania wanaona thamani ya mpira wanao, kwa sababu nyinyi mmewekeza kwenye michezo. Naomba endelea kufanya hivyo. Senior team ya vijana shuka zaidi kwa siku moja nikiwa na GSM Academy ili tuweze kutengeneza vijana wengi wa Tanzania wacheze mpira. Asante sana Ghalib, asante sana GSM.
Yanga oye! Leo nina taarifa moja kubwa sana. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepita kidogo, lakini sisi tumesimama imara kwenye mstari wetu na tumefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya klabu yetu. Leo tunakwenda kwenye hatua ya makundi. Tuwapigie makofi technical staff yetu na uongozi kwa maamuzi mazuri.
Kwenye vumbi vumbi, lakini tumesimama imara na dhamira yetu ni kuingia kwenye makundi. Tumeshafika kwenye makundi. Nataka nikuhakikishie, sio hii Yanga utakayoiona kwenye makundi. I promise you. Asanteni sana.
Sasa sikilizeni wana Yanga, sikilizeni wana Yanga. Jana nikiwa sehemu fulani niliwashukuru wadau wetu wanaotuunga mkono katika michezo. Naomba pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Ghalib GSM. Tunakushukuru sana GSM na makampuni yako kwa namna mnavyounga mkono michezo, mnatusaidia sana. Leo hii vijana wa Tanzania wanaona thamani ya mpira wanao, kwa sababu nyinyi mmewekeza kwenye michezo. Naomba endelea kufanya hivyo. Senior team ya vijana shuka zaidi kwa siku moja nikiwa na GSM Academy ili tuweze kutengeneza vijana wengi wa Tanzania wacheze mpira. Asante sana Ghalib, asante sana
kwa kutuunga mkono katika wakati mgumu. Yanga tunaye mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed, tumpigie makofi huko jukwani. Na yeye amekuwa ni nguzo kubwa kwenye maamuzi ya klabu yetu. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki. Tumwimbie GSM, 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 GSM. Tunakushukuru sana. Mwisho, kakaangu Msigwa, sisi hapa tuko kwenye vumbi vumbi, lakini tumesimama imara na dhamira yetu ni kuingia kwenye makundi. Tumeshafika kwenye makundi. Nataka nikuhakikishie, sio hii Yanga utakayoiona kwenye makundi. I promise you. Asanteni sana.
Sasa sikilizeni wana Yanga, sikilizeni wana Yanga. Jana nikiwa sehemu fulani niliwashukuru wadau wetu wanaotuunga mkono katika michezo. Naomba pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana kakaangu Ghalib GSM. Tunakushukuru sana GSM na makampuni yako kwa namna mnavyounga mkono michezo, mnatusaidia sana. Leo hii vijana wa Tanzania wanaona thamani ya mpira wanao, kwa sababu nyinyi mmewekeza kwenye michezo. Naomba endelea kufanya hivyo. Senior team ya vijana shuka zaidi kwa siku moja nikiwa na GSM Academy ili tuweze kutengeneza vijana wengi wa Tanzania wacheze mpira.